Tarehe 18 ya mwezi Januari, kila mwaka Haji Manara huwa anasherehekea kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa, na kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, sio kwa ajili yake peke yake, bali kwa mwaka huu itakuwa kwa ajili ya penzi lake na twiga wake Zaiylissa. Yes. Haji Manara bana kwa mwaka huu amepanga kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake kwenye siku adhimu ya kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa kila siku kwa ajili ya kukupa habari mbalimbali kuhusiana na entertainment. Na kama unavyojua, siwezi kukuletea habari kwa vibe fulani hivi lililoshiba kama tu nitakuwa sina nguvu kutoka kwa watu muhimu, watu mahili ambao wananipa nguvu. So niko na Mtashi Motors. Hawa bana wanahakikisha habari zote kuhusu magari unazisikia sawa sawa, lakini pia gari yako ya ndoto yako unaipata ile ile kama unayoihitaji, na ndio maana wanakukaribisha sana ofisini kwao, kwa sababu gari aina zote zipo pale ofisini kwao. Lakini kama ukifika pale ikatokea kwa bahati mbaya ukakosa gari uliyoipenda, basi wao watakusaidia kuagiza gari yako uipendayo, na pia utalipia asilimia 50 tu ya bei ya gari. Lakini pia ukipata gari yako, tambua kwamba itaambatana na ofa za kibabe kutoka kwao. Kwanza kabisa utafanyiwa usajili bure, lakini pia utapewa bima ya mwaka mzima, pia utapewa fire extinguisher, lakini pia utapewa triangle. Sasa unasubiri nini sasa hivi? Agiza gari yako na Mtashi Motors. Wapigie sasa hivi kupitia namba 0717 712 221 au Instagram @mtashi_motors. Yes, hawa bana wanapatikana Akachube Road. So make sure unawacheck sasa hivi kwa sababu wao wanajibu ya gari ya ndoto yako. Yaani kama wao unaiota, wao wanakufanyia ndoto yako kuwa kweli kwa sababu wanakuletea gari yako ile ile kama ambayo unaiota. Make sure unawacheck sasa hivi ili upate kile kilicho bora. So nilikuwa nazungumza kuhusiana na Haji Manara. Yes, Haji Manara yeye amepanga kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake Zaiylissa kwenye siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa Januari 18, ambapo tukio lote litakuwa linaonyeshwa live. Sasa apart from live, lakini utapata kujua tu kwamba hili penzi huenda wao wanasema lina muda mrefu, lakini machoni pa watu lina muda mfupi sana. Yaani hili penzi ukiniuliza mimi nitasema lilianzia Swahili Night, lilianzia kwa D Voice pale. Lakini I'm not sure kwa sababu wao wenyewe hawajaweka wazi wapi penzi lao lilianzia. So nda stick kwenye my side. Lakini nakumbuka tumeanza kuwaona karibu siku ya D Voice, ile siku ya Swahili Night. So tutajua vingi sana kuhusiana na penzi lao siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa kwanza, kwa sababu ndo siku ambayo wenyewe wameidedicate kwenye penzi lao, kwamba wanatoka kwenye hatua ya upenzi wanaingia kwenye hatua ya uchumba. Haji ameitemu hiyo siku kwamba ni siku fulani special sana kwake. Na by the way, Zai mwenyewe ndo anazungumza. Imekaa kutoka hii, eh? Imekaa kutoka sana. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.
Watu wengi kila mmoja anasema lake juu ya siku hii, lakini leo tumeamua kuifungua rasmi kwa mialiko kwa ajili ya event hiyo kubwa. Tarehe hiyo 18 itakuwa ni siku ya birthday ya Haji Manara, lakini kubwa kuliko jambo lingine ni kwamba siku hiyo Haji Manara ambaye ni mpenzi wangu ataenda kunivisha rasmi pete ya uchumba.
Wewe waandishi wa habari makofi. Wewe kila saa unatuhangaisha maiki. Tena jambo la heri hilo tena mimi naongea. Msemaji tena makofi. Nakwambia mtaondoka kwa miguu hapa. Piga mwanangu we mfalme. Rudia tena. Rudia tena naliomba jamani. Sawa. Rudia tena mbele ya kadamnasi yake.
Lakini si kunivisha pete tu, hii siku tutaiita Royal Engagement Party Day kwa sababu itakuwa kubwa ya kihistoria. Sidhani kama ishawahi kutokea engagement kama hiyo Tanzania. Kwa hiyo.
Makofi haijawahi kutokea, ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea nyie mnaoitwa kila sehemu. Mtanuna tu lakini wewe mtacheka.